Wakizungumza katika mafunzo ya kuwajengea uwezo kwa kutambua sera na sheria za mabaraza ya vijana, viongozi wa mabaraza hayo wameshauri kupatiwa elimu itakayowasaidia kwenda sambamba na kuweza kubuni mbinu za kuunda miradi ya kuingiza kipato.
Na wao wabunge watakuwa wanayajua pamoja na madiwani. Kwa hiyo wao kama wao waweze kuyatambua haya mabaraza ya vijana na waweze kuyasaidia kwa shida ndogo ndogo, ingawa hatupo kichama, tupo kiserikali, lakini kama wewe kiongozi unajua yapo mabaraza ya vijana kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya umma, basi yaweze kuyasaidia.
Wakitoa mafunzo hayo, wakufunzi kutoka Chuo cha Utawala wa Umma ndugu Musa Ali Makame na wakili wa kujitegemea ndugu Juma Musa Rashid wameelezea sera na sheria za kuundwa kwa mabaraza ya vijana kuwa ni kuwashirikisha vijana wa nyanja zote katika uwajibikaji na utekelezaji wa tathmini ya mipango na miradi ya maendeleo nchini.
Kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya afya, kuna sekta ya kilimo, mazingira, sekta ya utalii na sekta nyingine ambazo zipo zimetuzunguka. Zote hizi zimetajwa kama wao ni wadau muhimu ambao namna gani wanaweza kuwashirikisha vijana katika kufikia maendeleo.
Mafunzo hayo yamefunguliwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaskazini B ndugu Ame Simai Daima, ambapo amewataka vijana kuzitumia fursa za kuleta maendeleo ikiwemo kuibua changamoto zinazowakabili. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.